Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Naam, hivi ndivyo tunavyoweza kuzungumza baada ya mtani kuondolewa katika michuano ya Mapinduzi, japokuwa ushindi umemruhusu kupata matokeo lakini haukumruhusu kuendelea katika michuano ya Mapinduzi, nikiwa na maana ya hatua ya nusu fainali. Bwana mtani, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, dakika 90 zimetamatika.
Ndio.
Mtani mwenzio tunavyozungumza hivi sasa, sijajua ndo wanapanga watoke kwa huko Mapinduzi Zanzibar na boti au imekuwaje? Vipi kwanza safari yao umeionaje?
Bana, kwanza mimi naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kuonesha pumba na mchele ni kitu gani. Kwanza unapoiongelea Simba, yani unaongelea ni kitu ambacho ni cha mwisho, maana kitu cha mwisho ni kinyesi. Sio, unaelewa vizuri mpaka hapo? Ha. Timu kama Yanga, sawa? Timu kama Yanga ile sio timu kama watu wanavyofikiria, ile ni timu kwa maana ya mashindano, alafu kuna timu kwa maana ya kushiriki. Sio, unaelewa vizuri? Kwa wenzetu wapo katika kushiriki, sisi tupo katika mashindano. Ndio shida inapokuja hapo, sijui unasemaje.
Lakini inaonekana kama mliwachuza hivi. Pengine siku ya kwanza wakati mnatua mlipeleka watoto na wao pia wakaenda kuchukua watoto wa kikosi cha pili wakaenda kuwaweka pale, lakini hatimaye sasa Young Africans tunavyozungumza bado pengine wanaweza wakasonga mbele katika michuano, lakini wekundu wa Msimbazi Simba tunavyoweza kuzungumza kwa hivi sasa ni kwa heri ya kuonana katika Mapinduzi 2022 2023. Pengine mlikuwa kama chambo hivi.
Unajua siku zote usige kunya kwa tembo. Ukiwa kunya kwa tembo ni shida, wewe unajua. Umeelewa vizuri? Wewe mwenyewe unafanyaje? Unajua. Hivi katika kile kikosi cha Yanga unachokiona wewe, kile pale ambacho kinacheza, kuna mtu first 11 pale? Katika kikosi nani?
Yupo first 11 pale Faridi Musa.
Nani? Faridi Musa first 11. Faridi Musa first 11 wa Yanga. Faridi first 11.
Mtajie first 11 kama
Wanataka nirudie first 11 ya Yanga.
Alafu Faridi asiwepo.
Ah, okay. Namba 1 ni Diarra. Sawa? Namba 2 Juma Shabani. Namba 3 Kibwana Shomari. Sawa? Au Rumalisa. Umeelewa mpaka hapo? Katikati tunakuja ni Aucho, alikuwepo mtoto Feitoto. Sawa? Ukija juu au sema utampata Aziz Ki, kama ukumpata Aziz Ki utamkuta huyo nani? Faisal Toto. Utamkuta Bangala, utamkuta nani na mtoto Jobu, au sio bwana? Kama kutoka Morrison pembeni atatoka Tusila. Kama kutoka Morocco ndo atatoka nani? Atatoka Faridi. Kwa hiyo ndo first 11 ya Yanga.
Sasa kumbe umemuona hapo Faridi, umemuona.
Atatoka hapo hapo, anatoka ni sabu hiyo. Sio kwenye first 11. Hebu nitajie katika mechi 5 za Yanga ambazo umeziona Faridi ambaye ameanza.
Faridi ameanza.
Hadi Uarabuni katokea sabu.
Lakini tukimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwamba
First 11 yeye kweli.
ya so first 11 alikuwa. Unajua mpira huwa unaenda unabadilika. Sawa, jinsi unavyokwenda performance yako inaweza kupandisha aidha ikakushusha. Kwa hiyo kama kuperform vizuri, yule mwenzako ambaye yuko nyuma yako unajua atakuja kukaa kwa nafasi yako. Na mara nyingi yule anakuja kwa nafasi kutoka nyuma huwaga anashika moja kwa moja. Kwa sababu hataki tena kutoka, hataki tena kuonekana huko chini, afanyaje? Arudi. Ndio shida ambayo imemkuta Mwamnyeto. Mwamnyeto kajelei, ni mwanetu, ndugu yetu, mchezaji wetu, nini? Safi kabisa. Lakini namuomba kwanza aongeze juhudi. Juhudi ambazo anazokwenda nazo atachezea benchi na Yanga kama sisi Yanga, si hatukane madarasa babu. Tutamwacha arudi kwao Tanga huko. Mapema tujue bado linawaka. Sisi tunataka vitu, hatutaki vitu ujanja ujanja. Sisi bado tunatamani kufika mbali. Tunatamani kufika mbali. Kwa hiyo Aha.
Mfike kama nani alipofika.
Leo ukiniambia kufika kama nani nashindwa kukujibu kiaje yani. Mimi nataka ni kama Al Ahly.
Unataka kuwa kama la. Kwa hiyo mnataka kuanza kama kujikongoja, kujitafuta.
Sio kujikongoja. Kuna kauli moja ilikuwa inasemeka kwamba Yanga kimataifa afanye vizuri. Sio, unaelewa? Lakini Tanzania hii hakuna timu ambayo ishaenda kumtoa Mwarabu kwao. Sisi tumevunja benchi, meza, kila kitu tukamaliza alafu tukaondoka. Au wewe hujui?
Nakumbuka hiyo.
Au sio mwana Jangwani?
Nakumbuka hiyo.
Tumevunja meza, benchi, sijui nini, makoloko tukaja tumesambaza. Mabomu yalipigwa wote wameuana kule. Da Yanga Africa. Goli la nani?
Stefano Aziz Ki.
Unajua unapomwongelea yule mtoto Aziz Ki, sasa unaongelea mzimu kwenye mpira. Unaongelea mzimu kwenye mpira.
Ukiona maana nyashage nini?
Aziz Ki, nataka nikupe sifa za Aziz Ki. Aziz Ki sio mchezaji wa uwanja wa Taifa. Unajua watu waga wanamcompare sana na Feitoto, lakini Feitoto hajafikia uwezo wa Aziz Ki. Mimi naongea kama mwana Yanga.
Kaka, tema mate chini.
Naongea kama mwana Yanga.
Kaka, tema mate chini kaka.
Nakwambia naongea kama mwana Yanga.
Yeah.
Feisal Toto ana uwezo kama wa Aziz Ki.
Kwani utofauti wao uko wapi?
Mwenye vizuri. Mechi kubwa hapa Tanzania Aziz Ki kacheza ni mechi ngapi? Mechi hizi.
Mbili.
Mechi ya Yanga na Simba, mechi ya Azam na nani? Na Yanga. Na mechi zote hizo kaziamua Aziz Ki. Unakubali unakataa? Kwanza unakubali?
Sizungumze mpira.
Afu Uarabuni katufanya sisi tumepata heshima Uarabuni kule. Ni mguu wa Aziz Ki. Feisal Toto ilianguka mipira 35 mbele yake, akupiga mpira hata mmoja. Mwaga mnamsifu tu hapa taifa. Anapiga sana, mbona kule akupiga? Lakini tachi mbili Aziz Ki anaweka nyavu. Afu anaomba turudieni kati. Dakika 15, dakika 2 mpira unaisha. Sisi tunatamba Uarabuni huko. Tunatamba Uarabuni, Uarabu wanabaki wanachinjana, sisi tunarudi huko. Sasa Aziz Ki ni mtu mmoja wa tano, sio uwanja wa Taifa. Aziz Ki ni viwanja vyote. Feitoto ni wa uwanja wa Taifa. Feitoto ana miaka 5 ndani ya Yanga. Kaja kuiti miaka 2 ya nani? Ya Nabi. Ndani ya kuiti kwake ndio kunaleta dharau zake. Lakini anashindwa kutambua yeye anaitwa kwa sababu ile combination ya watu waliopo mle ndani. Mpira hauko hivyo, mpira anaweza leo akatoka kaenda anapotaka huko na ule mpira siuoni. Sio unaelewa vizuri kitu kama hicho. Na kuuliza sasa wewe swali moja. Magoli yote ambayo anafunga Feisal Toto katika magoli 5 ni mipira iliyokufa au ni mipira ambayo anaanza kuiaso yeye mwenyewe?
Ni mipira ambayo anaanza kuiaswa yeye mwenyewe Feisal.
To kweli mpira aliowaso ni mmoja. Mwanza.
Iko mingi kaka.
Bro, mimi ni mshabiki. Mimi naikumbuka 2-2.
Nakukumbusha 2-2 unaikumbuka? Unaikumbuka?
Yeah.
Feisal Salum Abdallah Feitoto unamkumbuka?
Naikumbuka. Ndio.
Kwa nini unazungumza mipira ilikuwa ni ya kutenga ama mipira ya kuhaso?
Aha, nisikilize. Mipira ilikuwa ni ya kuanguka. Mipira ilikuwa kwa mipira ya kuanguka unaijua, lakini ni mpira ambao umepigwa. Kama ni beki anaokoa, wewe unakuja unaunganisha.
Mimi tutabishana mpaka kesho asubuhi.
Kwa nini tubishane?
Bao la kwanza. Bao la kwanza unalikumbuka vizuri? La Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Nalikumbuka. Na
Mechi dhidi ya Azam analamba lamba.
mimi TV yani waga nakaa pale mbele yani kama sasa kuona yani matukio yani yasinipite. Na kama nimeenda Taifa basi waga mimi sikagi juu, waga nakaa hapa chini hapa. Yani mpira unapochezwa pale mimi naucheki. Ndio ni jinsi nilivyo.
Ndio nakukumbusha.
Sasa basi, nisikilize ndugu yangu, nisikilize.
Fei alipiga mua.
Fei kama Fei ni mchezaji wa uwanja wa Taifa.
Sawa.
Sawa? Ni mchezaji wa uwanja nini? Wa Taifa. Mimi sihitaji mchezaji wa uwanja wa Taifa, nahitaji mchezaji wa kimataifa. Si mwenye kitu kama hicho?
Ambao unataka mtu mwenye sifa kama za Stefano Aziz Ki.
Kama ya tu si wanazi. Kweli Feisal ni wa kwetu, lakini kuna wakati mtu usilalamiki mwenzako anapewa hela nyingi, anapewa hela nyingi kwa kazi ambayo anaifanya. Mwenye kitu kama hicho? Mimi waga ni mfuatiliaji sana wa mechi. Na sikosagi mechi ya Yanga yoyote unaijua wewe. Ni bora niache kazi yangu niende nikaangalie mpira, iwe Taifa iwe kwenye TV. Mwenye kitu kama hicho. Waga sitaki kuhadisiwa. Waga sitaki kuhadisiwa kwamba mimi mwenyewe yani nione kwa mpira ni mchezo wa wazi. Kinachofanyika unafanyaje?
Kinaonekana.
Unakiona. Kama kazingua, kazingua kweli. Tumetoka hapa tumekwenda Uarabuni. Feisal kacheza dakika 90, kaanzia namba 10 akaja kashuka namba ngapi? Namba 8. Ilianguka mipira 36 ambayo yeye alikuwa anatakiwa aimove ile mipira na hakuna mpira aliopiga wote. Anazunguka tu. Anazunguka tu, anazunguka tu, anazunguka. Unataka kuzunguka, unataka ushindi babu? Sio unataka ushindi. Weka kitu, goli liingia, turudi kati tushangilie fresh, au sio bwana? Alikuwa anazunguka tu mle ndani. Kaingia mtu Aziz Ki, kacheza dakika kama dakika 20 tu. Touch ya kwanza, touch ya pili anafunika. Goli. Tunarudi kati, watu tunapata raha. Ndio tunataka vitu kama hivyo.
Lakini watu walimsifu sana Babu Kajo aliopiga mwingi sana siku ile.
Yaani kwa hivi
Kufunga goli ni ishu nyingine na kucheza mpira ni ishu nyingine kabisa.
nisikilize sasa. Ndio maana nikakwambia hivi, Feisal Toto anatamba bure. Huwezi kutamba bila combination. Yaani kama umevongea hapo. Si umeona hapo umerudi mwenyewe kwamba Babu Kajo amefanya kazi kubwa sana. Kwa maana yake ni maana kuiunganisha timu. Bila kuiunganisha timu wewe huwezi kuonekana. Wewe sio wewe mzuri kama wakati kuna wazuri zaidi yako ambao wanakufanya uonekane mzuri. Sasa pale alipo Feisal Toto Yanga tayari ni timu ambayo tayari ilikuwa yani washajuana kiufupi kwamba Feisal akikaa sehemu hii itakuwa hivi, mimi nikiwa hivi huyu atakuwa hivi. Ndio maana unamsifu Babu Kajo. Na kweli Babu Kajo alikichafua siku ile. Alikichafua kweli. Yani man of the match lazima umpe nani? Babu Kajo.
Na watu walibaki na jina lake.
Ndio nakwambia lazima umpe Babu Kajo. Kazi alifanya ni kubwa na pasi ya goli ilianzia kwa nani? Kwa Babu Kajo.
Kwake.
Kuja kwa Faridi, Faridi akaiua, alipita Rumalisa nakumbuka. Beki akavutika.
Farida akachukua akampa nani? Babukajo. Babukajo akamwangalia Mayele. Mayele kamtupia kichwani, Mayele kamdondoshia Aziz Ki. Aziz Ki katundika kama jinsi ilivyo vile vile. Au sio hivyo mzee? Nataka nikufahamishe hivyo kwa sababu mpira nilikuwa nauangalia na naufuatilia. Mimi siongee kiunazi. Umeona kitu kama hicho? Sasa yule mtoto Feisal Toto ni mtoto mzuri, anajua mpira. Lakini swala zima la yeye kutaka kuondoka Yanga ni majukumu ya kazi yake. Unajua mpira ni maisha. Mpira ni maisha na yeye ndiyo kazi yake. Sawa? Yeye alipaswa tukuja kaka na uongozi. Eh bana, mimi nimekuja dao 1 2 3. Au sio bwana? Kutokana na damu siwezi kufanyaje? Kuliacha. Naomba mkae na watu mezani, au sio bwana? Mimi nifanyaje? Niondoke. Wale ni wafanyabiashara na wenyewe wapo katika utafutaji. Aidha kama mtashinda mimi kutokuondoka, basi mimi nahitaji hichi. Niongezeni mshahara ili niendelee kubaki wapi ndani ya klabu. Ndivyo mpira unafanyaje unavyokwenda. Lakini sasa ukitaka tu katokea mtu huko, eh bana, unachukua milioni 500, chukua milioni 100 rudisha kule, wewe tembea. Hakuna mpira hivyo. Kafu sheria ya kuvunja mkataba, sawa? Kafu sheria ya kuvunja mkataba ambao bado wewe bado yani timu yako bado ipo kwenye ligi. Mwaka 2004 walivunja ule mkataba, walivunja ile sheria. Kwa sababu wachezaji walikuwa wanazingua. Klabu bado ipo kwenye malengo, mchezaji labda ni tegemezi kwa sababu kacheza kubwa, anakurupuka kwa sababu ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuweka hela. Vilabu vilalamika, Kafu ile swala walifanyaje? Walilifuta. Sasa je, sisi yote tunafuata sheria za Kafu. Usidanganye mtu yote, yani mpira wote tunafuata sheria za Kafu. Hawa wengine TFF sijui nani matawi. Umeona? Kwa hiyo wewe ukijiona kama umepatia pale, kumbe umeshakosea juu. Sasa leo Feisal Toto anacheza timu gani sasa tuseme mimi na wewe?
Lakini pengine yeye anachokidai ni mkataba wake bado unamfavor kuvunja mkataba.
Unamfavor? Sio umeelewa mpaka hapo ndugu yangu. Kafu mwaka 2004 walivunja kipengele cha mchezaji kuondoka ndani ya timu kuvunja mkataba wakati timu bado ipo kwenye ligi.
Fei anachokizungumza yeye ni makubaliano baina ya kwake yeye na klabu.
Kwamba
Kama kuna mkataba, kama kuna kipengele kinachozungumza kwenye mkataba ule, kuna kipengele kinachosema kama mchezaji wa aina yoyote, timu ya aina yoyote itakaponihitaji, itakapofikia thamani ya kwangu mimi naotaka kuondoka, basi mkataba huu unaniruhusu.
Ondoka.
Pengine tu Fei hakutaka kupitia katika ile misingi ambayo mkataba.
Sasa unajua ikoje? Mikataba hii waga sisi tunaiongelea nje huko. Lakini mikataba wanajua mwajiri na mwajiriwa.
Wanamwajiriwa.
Mwanasheria wake au sio bwana, aidha labda na mshauri wake. Ndio asilimia kubwa wanaojua nini mikataba. Sisi waga tunafikishiwa tu kwamba Feisal Toto ana mkataba wa miaka 2. Nani sijui ana mkataba wa miaka 10, lakini sisi hatupo katika ile mikataba. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo mbivu na mbichi tutaijua kesho kutwa, kesho. Umeelewa kitu kama hicho? Kwamba Feisal Toto yupo kwenye usahihi, aidha hayupo kwenye usahihi. Na wala Feisal Toto sio kwamba ni mtu kwamba akiondoka kwamba Yanga itakuwa ndio imefanyaje imekufa. Tembea rumors nyingi sana siku ya mechi ambayo tunacheza na Azam kwamba Faisal hayupo, watu hawatoboi. Na watu kweli wakaenda kwa macho. Ndio maana nakwambia hivi, yule mtoto Aziz Ki usimfananishi na Feisal Toto. Ile mechi aliamua nani? Wewe ulikuwa unaangalia mpira na Fiana. Aliamua na nakuuliza wewe hapo mwandishi. Mtangazaji.
Sifahamu.
Ufahamu bana, wewe ukuona mechi?
Niliiona lakini kwa wewe.
Uliona? Uliona? Atisi katoa yeye, goli kafunga yeye. La ushindi kabisa. Yaani kwa sababu mimi natoa atisi afu nafunga sasa, yani afu ile arudi tena.
Okay, tukiondoka sasa katika huko, turejee huko. Vipi katika Mapinduzi? Tunachukua kombe?
Ya kombe sisi tunachukua. Kombe tunachukua.
Umeogopi Azam FC yupo kule?
Yaani unajua kuna kauli moja nimekwambia hivi. Kuna watu wanakwenda kushiriki afu kuna watu wanakwenda kufanya kazi. Yanga inakwenda kufanya kazi ya mpira. Yaani sisi sasa hivi yani kauli mbiu yetu sisi hatutakiwi kuacha kombe la aina yoyote unalolijua wewe ambalo linachezeka Tanzania bara, iwe sijui visiwani, sijui iwe sijui huku wapi. Yaani yote ndio tupitie tuweke pale Jangwani.
Kwani hamuogopi pengine ile kauli ambayo inazungumza pengine timu itakapochukua kombe la Mapinduzi basi ubingwa isahau ubingwa wa ligi yake?
Wewe unaamini hivyo? Wewe unaamini hivyo?
Pengine ilishai kumtokea hata mnyama pia.
Unaamini hivyo kweli? Walisema Yanga kwamba hawezi kutoboa kimataifa, lakini mwisho wa siku shirikisho tumetoboa tena kumtoa mtu kwao. Kauli kama hizo wanazongea.
Lakini tukiangalia kihistoria miaka 5 haijawahi kutokea bingwa yoyote akachukua Mapinduzi akachukua na kombe la ligi kuu.
Sasa historia ni kweli, historia waga zinafutika, sisi tunafuta historia. Historia waga zinafutika, sisi tunafuta historia.
Mnafuta historia.
Yeah.
Msimu huu 2022 2023.
Kwanza unatakiwa utambue kwamba sisi tuna Yanga hizi.
Mbili.
Nipe Yanga ya kwanza.
Tuna Yanga ambayo inaocheza, afu tuna Yanga ambayo imebaki. Hii Yanga iliyobaki ndio ya kombe la ligi. Ile Yanga imekwenda kule ni Yanga kwenda kuchukua nini?
Kombe la Mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi. Kwa sasa kama kuna kombe lingine itacheza ile kule ndio watachukua. Lakini sisi huku tunachukua kwa sababu watu wanaocheza wako huku. Sio, ushanielewa mpaka hapo?
Lakini Simba nao wamejidhatiti, wamesema watarudi katika ligi kuu ya NBC na moto utawaka kweli kweli.
Bro, mimi nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja, mpira sio maneno. Mpira ni hela na uwekezaji na kuwa na wachezaji wazuri.
Simba nao wamewekeza, wana mtu kama Saido Ntibazonkiza kaka.
Ewa, yaani unaponitajia huyo mtu, yaani mimi naona ndo kama kichefuchefu. Sikufichi bro.
Kwa nini?
Nakwambia iko hivi. Mpira Saido juzi kafunga goli 3.
Tatu.
Yameongelewa maneno mengi. Saido sijui na nini, Yanga sijui walimwacha sijui kawa hivi, anaonesha sijui na nini. Babu, kuna kitu kimoja kinaitwa ukubwa wa timu na kujua. Ukubwa wa timu na kujua.
Nakujua.
Simba ni kubwa ila hawajui. Kuna ukubwa wa timu na kujua. Simba ni kubwa ila hawajui.
Kwa nini unazungumza maneno hayo?
Aha, umeuliza swali zuri sana. Ushindi wa siku ile walitumia ukubwa wao, hawakutumia kujua. Na walitumia ukubwa wao kwa sababu tayari ilikuwa ishaingia madhaifu katika timu ile ya Prison. Tayari dakika ya kwanza tu dakika sijui ya ngapi umepangua mchezaji mmoja, au sio bwana? Kwa yale matobo, kwa sababu wenyewe ni wakubwa, wanajua, unaona walipita mle. Lakini kama wale wangekuwa wametimia, yule Saido Usinge anafunga goli 3. Yaani nakatalia bro. Wewe unawajua Prison. Mwaka gani washafunga goli 7? Wewe katika story yako mwaka gani Prison ashafunga goli 7?
Hamsa alishaikula lakini.
Katika timu ambazo zinasumbua Bongo hii kwenye Simba hadi Yanga ni Prison. Yaani unawafunga lakini wewe mwenyewe unafuta jasho.
Sikatai.
Unafuta jasho. Kwa hiyo zile mistake pochi walizotumia. Sababu wale walitumia pochi ujue. Yaani unajua Simba sasa hivi wana kikundi kao fulani ka mashabiki wao waga wana ile kitu wanaungaunga. Ikipatikana milioni 3, milioni 4 wanakwenda wanamwangalia tegemezi mmoja wa timu. Eh bana, hizi zako hizi. Wewe fanya vyovyote tu utoke. Hivi kwa mchezaji mwenye akianza kucheza rafu kama ile, wewe striker. Mpira upo golini kwa mpinzani wako, unacheza rafu hivi.